Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii kutokea nchini Nigeria Rema anazidi kufanya vizuri sana kupitia Rave and Rose Tour ambayo imefuata mara baada ya kuachia albamu yake iliyotoka mwezi March, albamu yake ya kwanza kwenye maisha yake kimuziki itwayo Rave and Rose. Na ukumbuke kwenye albamu hiyo wasanii wakubwa ambao walipata nafasi ya kushiriki ni Chris Brown, Sexyy Black na baadhi ya wasanii kutokea hapa Afrika, lakini pia tumeona ambavyo imeweza kukimbiza sana kwenye maduka mbalimbali ya kimuziki. Sasa kwa sasa anafanya tour hii kwa nchini Marekani siku ya Jumapili alifanya tour hii ama alihusu kwa kufanya performance, yani kukutana na mashabiki zake kwa nchini Marekani katika eneo liitwalo Los Angeles, ambako ilikuwa ni sold out concert. Mapokezi yalikuwa ni makubwa sana na show ambayo alifanya msanii huyu ilikuwa ni kubwa na kitu positive. Sasa kwenye latest post ambazo amezishare kwenye ukurasa wake wa Instagram ni the way ambavyo tamasha hilo lilifanyika, ambapo backstage alipewa push na mwimbaji Selena Gomez, lakini pia Sexyy and Luck ambao walikuja tukula happy kwenye show hii ambayo Rema alikuwa in charge. Sasa kwenye video hii ambayo ameshare msanii Rema, kuna kipande ambacho kinamuonesha Selena Gomez the way ambavyo baada ya kukutana na msanii huyu kumhug, lakini pia kumkiss mara kwa mara kama ambavyo unaona kwenye kipande hiki. Na kama unavyofahamu kwenye top 3 ama top 5 ya wasanii wa kike ambao wana nguvu kubwa sana kimuziki, Selena Gomez yupo hapo. And kwa hiki ambacho amekifanya, kuna vitu viwili ambavyo vimeweza kuzua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Jambo la kwanza ni the way ambavyo Selena Gomez amepagawa na msanii Rema, yani tunavyomchukulia sisi kwa hapa Afrika ama mashabiki wanavyomchukulia msanii huyu na msanii mkubwa kwa nchini Marekani ama ulimwenguni. Kwa reaction hii imeonyesha wazi kuwa Rema anapendwa ama muziki wa Rema unawavutia hata wasanii wakubwa kama Selena Gomez. Lakini sasa kitu cha pili kwa hiki ambacho amekifanya, yani kumkiss Rema tena kwenye cheek mara kwa mara na kumhug akiwa na vibe la kutosha, imeweza kuzua maswali kama Selena Gomez anamuelewa msanii Rema upande wa mahusiano ni kimapenzi ama kuna kitu behind kipo kati ya wawili hawa na tulikuwa tufahamu, lakini kwa mara ya kwanza wameamua kutuonesha. Sasa napitia baadhi ya comments kupitia hii post ambayo aliweka msanii Rema na matukio haya ikiwemo kuonekana kwa Sexyy Black pamoja na Selena Gomez, lakini pia Selena alichokifanya kwa msanii huyu kumkiss mara kwa mara. Kuna mtu anaitwa Fathom here akaja kushusha comment kwa kusema kwamba your name supposed to be Kiss Rema, yani jina lake linapaswa kutoka kuitwa Rema mpaka kuitwa Kiss Rema kwa ambacho amekifanya Gomez. Na sio hivyo tu, Vibes Dan Quench hapa akaja kumtaja tu Selena na kuweka emoji kama za kushangaa. Trisha Yusi akasema Selena kissed my baby, yani kama anaona wivu hivi kitendo cha Selena Gomez kumkiss Rema. Mikido akashusha comment kwa kusema this guy and girls, kisha akaweka emoji za love na emoji za kucheka. Anthony Morris akasema why Selena Gomez kissing Rema and how, yani akawa kama anashangaa imekuwaje mpaka Selena Gomez kufanya hiki kitendo, kwani hakuna mtu yote ambaye aliye kutegemea kwa hiki ambacho Selena Gomez kumfanyia Rema. Asilimia kubwa mashabiki kumekuwa kuna positive reaction sana juu ya hiki ambacho amekifanya, na inaonesha wazi kuwa muziki wa Afrika ni mkubwa, lakini pia ushawishi wa wasanii kutokea Afrika kwa nchini Marekani na ulimwengu pia kiujumla ni mkubwa. Lakini sio hivyo tu, kuna men zingine ambazo wanaweza kuzifanya, yani kuwa na ushawishi mkubwa pia kwa mastaa kama hivi kwa hiki ambacho amekifanya Selena Gomez. Una kipi cha kusema? Shusha comment yako kibepawi na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza is me and mine. GN.